Lukuzi, ikiwa kweli ndo dada Sayuni, utaitikia kama alivyosema kaka Biams. Tunaanza na dada wa kwanza. Mbona unachungulia huku jamani? Wambea, wambea jamani, naomba mtulie. Muda wenu upo, kikao chenu kipo. Na mwenyekiti wa Basuto ndo amefika mlangoni. Mwenyekiti wa Basuto ndo anakaribia wapi? Ukumbini. Basuto mpo? Dada wa kwanza karibu.
Baby.
Kaka Lukuzi ndo yeye? Hapana. Hapana, amekataa.
Abedi TV, jicho la nyumbani.
Mwenzake na kumwambia neno nakupenda. Basi tumpongeze kaka Lukuzi kwa makofi. Kwa uoga unashindwa kutamka neno hilo. Bwana Yesu asifiwe. Swali la pili. Nani ndo mgumu? Nani ndo mgumu? Nani ndo mgumu wa kutoa sadaka kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dada Hope, wewe ni mgumu wa kutoa sadaka kanisani. Je, shemeji akija nyumbani utakuwa mgumu kwa kutoa chakula? Bwana Yesu asifiwe. Swali la tatu, nani mkorofi kati yenu? Jamani, swali ngumu. Swali ni ngumu. Nani mkorofi kati yenu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima watu wakae mkao wa maombi ili ugumu huu usiendelee. Niombe watu wa kamati ya maandalizi msijisahau, andaeni keki. Swali la nne. Nani atakuwa mkarimu kwa wageni? Asante sana. Hongera kaka Lukuzi Abanezi. Swali la tano ndo la mwisho. Nani alikuwa wa kwanza kutoa wazo la kusema kwamba twende kanisani ndoa yetu ibarikiwe? Aliyekuwa wa kwanza ni nani? Aliyekuwa wa kwanza kutoa wazo, tutaona aliyekuwa na wazo la kutoroka hapa. Aliyekuwa wa kwanza ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Basi tuwapongeze wote wawili walikuwa na wazo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Basi niombe viatu virudi. Ishia hili kupitia sauti. Yes. Kupitia sauti hapa tunao madada wanne. Sijui Hope ni yupi. Utakwenda kuonyesha hili mbele ya wazazi wa Hope ya kwamba huyu mwaneno hata apotee wapi, nitakaposikia sauti analalamika nitajua ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hizi maike mbili mimi naziachia. Maike moja anapewa kaka Lukuzi, maike nyingine tunapatia dada zetu hawa. Dada hawa mmoja mmoja atakuwa anaita baby. Bwana Yesu asifiwe. Ni mfano wa dada hapa amepotea sehemu, alikuwa anakwenda kushenyi alafu amepotea huko porini. Sasa dada hapa anakwenda kutafuta mume. Baby. Ikiwa baby kweli unatambua sauti ya Hope, utaitika kwa staili hii. Alisema jina fulani, ametoa jina la Hope, ameweka jina gani? Wewe umepewa jina gani? Ikiwa kweli ni sauti ya binti Sayuni, uliza mwenzako ushakupewa jina. Aiza ocho wote wachiwa bila zote. Ocho wachiwa bila bila.
Kiingereza hicho ukitaka kukielewa mwalimu yuko pale. Bwana Yesu asifiwe. Basi ikiwa kaka Lukuzi ya malezi amebaini ya kwamba hii ndio sauti yenyewe, atakwenda kuitika. Atakwenda kuitikaje tena kaka Biamsi? Ataitikaje?
No baby.
Naam baby. Huku kuna kuja baby. Yeye anaitikia naam baby. Basi niombe mshenga wakachukue mic hii. Tunaanza na dada wa kwanza atakaye kwenda kuita kwa sauti, yani remba sauti, iwe ile sauti ya kushawishi. Unatoa nyoka wapi pangoni? Baby. Alafu kaka Lukuzi, ikiwa kweli ndo dada Sayuni, utaitikia kama alivyosema kaka Biamsi. Tunaanza na dada wa kwanza. Mbona unachungulia huku jamani? Wambea, wambea jamani, naomba mtulie. Muda wenu upo, kikao chenu kipo. Na mwenyekiti wa Basuto ndo amefika mlangoni. Mwenyekiti wa Basuto ndo anakaribia wapi? Ukumbini. Wasuto mpo? Dada wa kwanza karibu.
Baby.
Kaka Lukuzi ndo yeye? Hapana. Hapana, amekataa. Dada wa kwanza amekataliwa. Tunakwenda kwa dada wa tatu. Karibu.
Baby.
Naona kiongozi wa Suto ameingia, amesema hajasikia bado. Hebu rudilia tena.
Baby.
Suto anaanza kazi yake. Kaka Lukuzi ndo mwenyewe?
Sio huyo.
Matata katika nyumba ya Daudi. Aibiwa. Amekataliwa. Tunakwenda kwa dada wangapi? Wanne. Mimi nimesema wanne. Ni watatu eh? Wanne. Watano. Karibu dada.
Baby.
Samahani kwanza. Samahani kwanza. Wale waimbaji mpo? Wanakwaya mpo? Hiyo inaweza kuwa sauti ya ngapi kwa yani? Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana kaka Lukuzi ya malezi anamtambua vizuri huyu mtu. Basi dada, karibu tena. Niombe sauti itoke vizuri kabisa. Karibu.
Baby.
Kaka Lukuzi ya malezi ndo mwenyewe? Hapana. Naye amekataliwa. Basi tunakwenda kwa mwisho, ikiwa ndo mwenyewe sijui sasa. Karibu.
Baby.
Bado hajasikia. Eti sauti labda betri zimefanyeje? Mbula ya loa. Betri ya aya. Karibu.
Baby.
No baby.
Jamani, inapendeza, inapendeza. Wapi vigelegele? Ushawahi kuitwa baby? Eiza unaitwa bijabija. Unaitwa vivyo vivyo. Alikuwa na trishe. Basi tukubali Wasuto wameshafanya kazi yao. Bwana asifiwe.
Wapi keki? Yale yale. Hiyo ni nini? Hiyo ni keki. Subiri. Ni nini hiyo? Hii ni nini? Hiyo ni nini hiyo? Hiyo ni nini? Eh? Nani huyo? Hiyo ni nini? Keki hiyo.
Tumeshakata na tukio limeshapita.
Wow.
Selfie ya maisha hii,
Selfie kubwa ya maisha hiyo.
Mwenyekiti, hii selfie kubwa hii.
Ya. Hiyo ni kali.
Wewe kumgongo.
Ile mope mope. Ile mope mope hivi ona kia mweupe, ona kia mweupe. Kia mweupe. Ona kia mweupe.
Kamati.
Twende sasa. Ndoa nani hao? Watu wa sosiali. Ndio za hapo mko na nini? TV?
Uko na bro. Uko na bro. Bro, jambo bro. Nzuri sana. Sisi tuko sawa bro.
Hey, hey. Ah, woo. Keki.
Ninaongeza kidogo. Eh bwana, mazawadi abe.
Yes. Naomba kwa niaba ya kamati tunawakilisha sola, lakini kipekee sana chupa ya maji kwa bibi harusi.
Ndio. Ndio. Asante.
Kila utakapopata changamoto Mubobala, unakunywa maji.
Ndio. Ndio, tuliza moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mitano tena twende tushamaliza. Salma.
Asante.
Abedi TV,